Ndugu zangu wa Kongo ambao naongea nao sasa hivi, mnisikilize vizuri kwa sababu mpango wa kubalkanize Kongo upo, ingawapo Mungu anasaidia saidia, lakini Umoja wa Mataifa kama tulivyoifahamu kuwa mbaya, kwa sasa tunaona na my priv. Mambo ambayo Antonio Guterres aliyosema ni mambo ya kusikitisha. Hebu sikiliza, kisha baadaye tutaanalize na nitawatafsiria Kiswahili wanaongea nini na tuclôturer hayo mambo, kwa sababu ni ujinga, upumbavu kabisa ambayo huyu mzee anaongea.
Dans l'est du Congo-Kinshasa, les populations manifestent contre les casques bleus de la MONUSCO parce qu'elles accusent ces casques bleus de ne pas les protéger contre les rebelles. Il y a eu des manifestations meurtrières au mois de juillet. Est-ce que vous allez envisager un départ anticipé de ces casques bleus avant la date de 2024 et peut-être même avant la présidentielle de la fin 2023, comme vous le demandent plusieurs autorités?
Il y a un programme de réduction progressive de la force qui est accordé avec le gouvernement, mais parlons franchement. Les populations ont le désir et la perspective que les forces onusiennes soient capables de battre les mouvements qui les attaquent et de leur garantir la protection. Mais on est dans une situation extrêmement difficile. Vous voyez, l'M23. L'M23 a été, comme vous savez, la raison de ces dernières manifestations. Le fait que les Nations Unies ne sont pas capables de battre l'M23. La vérité, c'est que l'M23 aujourd'hui est une armée moderne, avec des équipements lourds qui sont plus perfectionnés que les équipements de la MONUSCO.
Et viennent-ils du Rwanda, ces équipements?
Ils viennent de quelque part. Bon, ils viennent de quelque part,
Vous semblez dire oui.
Pumbavu.
De quelque part d'à côté.
naturellement. Ils ne sont pas nés dans la forêt. Ils viennent de quelque part. Alors, ce qu'il faut, à mon avis, et c'est l'essentiel, c'est de trouver une discussion sérieuse entre le Congo, le Rwanda et l'Ouganda pour qu'on puisse avoir une perspective conjointe pour éviter cette permanente situation qui nous fait toujours, quand on a un progrès, venir en arrière.
Unaona sasa mambo nataka niwaambie ni kwamba hivi ni vitu vya kuchekesha, na kucheka unacheka kwa kuhuzunika. Yaani kwa kucheka unacheka mara mbili. Unacheka kitu cha kwanza huyu mzee anavyoongea kwamba ni mpumbavu fulani hivi, mtu mzima anaongea vitu vya hovyo, kisha tena unakuja kuhuzunika kwa mambo anayowafanyia sisi, anayotufanyia kwenye nchi yetu. Inakuwaje MONUSCO inakosa moderne nani vifaa vya kupigana navyo vita? Ça c'est l'union du monde. Yaani umoja wa dunia nzima unakosa vifaa, unakosa hela za kununua vifaa vipya kupigana na M23. Huu ni ujinga. Unaona walimuuliza, okay, hivyo vifaa vinatoka Rwanda? Alikaa kimya, kisha tena akaongea eti vinatoka quelque part. Unamaanishaje vinatoka quelque part? Yaani huyu mzee anatuchukulia poa, yaani anatuchukulia sisi ni wapumbavu, hatuwazi, sijui. Yaani ni mambo ya kushangaza. Anasema eti kwamba programu ya wao kwenda imeshakuwa nkuru na kuko plan. Rais wetu anasema kwamba hakuna plan yoyote ambayo wamepanga. Lakini mwisho wa MONUSCO kuondoka ni 2024. Lakini walimuuliza kwenye interview kwamba je, MONUSCO inaondoka mbele ya 2024? Kwa sababu alisema kwamba wana nguvu za kupiga M23. Rais akasema kwangu mimi mwenyewe najua bado, lakini mpango uko mwisho 2024. Lakini tunajua kwamba parlema na wengine watu wakiamua kwamba iwe hivyo waende mapema, wataondoka mapema, au wananchi wakisimama tena MONUSCO iondoke, wataondoka. Haya ni mambo ya ajabu ambayo Guterres anakuja kusema kwamba eti tena Congo, yani Guterres ni Mfaransa ambaye unajua Ufaransa ikiwa juu ya umoja wa security, unajua kwamba Ufaransa haitupendi. Ufaransa ndo inapenda kabisa vita viendelee na inasapoti Rwanda 100%. Kwa hiyo sasa Ufaransa ilikuwa kwenye nchi ambazo zilikataa sisi tusinunue silaha zozote zile. Kwa hiyo huyu ni Guterres Mfaransa ambaye anasimamia nao ONU, yani Umoja wa Mataifa. Ni mambo ya kusikitisha kwamba huyu bwana anakuja kusimama kuongea vitu vya hovyo, mambo ya hovyo. Hawa ndo walikuwa kwenye juu ya balkanization ya Kongo. Hivi unajua umuhimu wa yeye kusema kwamba eti serikali yetu ya Kongo ikae chini na Rwanda na Uganda waongee? Unajua maongezi ni yapi? Sisi tunakataa maongezi kwa sababu Rwanda aliambia rais wetu kwamba ni lazima achukue zile kilometra ambazo walisaini kwenye akori ya Lemera na Mzee Kabila. Ni kama matrua sana vitu hivi kilometra, anafika mpaka Masidi Kivu. Uganda naye hivyo hivyo. Sasa hayo makoro ndo rais mwenyewe Tshisekedi alikataa. Eti hayo mambo mimi nayakataa. Na kama unaona au akina Guterres, Umoja wa Mataifa wanatufanyia hivi ni kwa sababu nao wako complice kwa kubalkanize nchi. Unaona? Na ndio maana wao wanapenda kusiwe vita, kuwe maongezi, kwa sababu kwenye maongezi tutakubali kwamba kweli kweli kama ndo hivyo tukubali tupane nchi iende hivyo hivyo. Hapana. Rais alikataa, maongezi hayapo tena. Na kama kutakuwa maongezi, kwanza waretire wanajeshi wao kwenye udongo wa Kongo, Bunagana. Kwa hiyo ndo kwa ufupi huyu mjinga Guterres alivyofanya. Nawashukuruni, mzidi kutufuatilia. Kongo ni kwetu, mtapata video nyingi za Kiswahili kuhusu aktualite za nyumbani. Asante sana.